Naam, karibu mpenzi mtazamaji, moja kwa moja kwa taarifa tulizokuandalia. Mkutano wa baraza la utendaji la KEPSHA ulitibuka mapema hii leo baada ya kuzuka kwa cheche za maneno kati ya waliohudhuria. Upande mmoja unamtaka mwenyekiti Shem Ndolo kujiuzulu kutoka wadhifa huko, huku baadhi ya walimu wamekuwa wakimshinikiza Ndolo kung'atuka afisini wakidai amefikisha umri wa kustaafu. Mwezi uliopita mkutano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA uliofanyika katika kaunti ya Mombasa ulitibuka ghafla baada ya walimu wakuu waliohudhuria kumgeukia mwenyekiti wao Shem Ndolo wakimfokoa huku wakimtaka ang'atuke afisini kwa madai ya kutowajibika na majukumu yake. Walimu wamelalamika kuwa ada ya wanachama iliongeza kutoka shilingi 100 hadi 500 pasi na mashauriano yao.
Don't try that. Tell Shem Ndolo, I respect Kenyan laws. KEPSHA is the umbrella body of all head teachers in this country. And head teachers are members of a union called Kenya National Union of Teachers. And the law at the Teacher Service Commission is that you cannot be allowed to hold office if you are past 60 years old. So these people are holding office illegally. We have got the chairman, who is Mr. Shem Ndolo. During the Mombasa conference, Shem Ndolo was chased out of the hall by delegates.
Naam, tukisonga katika kaunti ya Mombasa ni kuwa mashirika ya haki za binadamu katika kaunti ya Mombasa yamelaumu vikali mauaji ya vikatili ya vijana watatu. Vijana hao ambao ni Bilal Masudi Ndaro mwenye umri wa miaka 17, Juma Kitsao Kazungu mwenye umri wa miaka 18 na Kenga Ramadhan Masha mwenye umri wa miaka 19 wanadaiwa kupigwa risasi hapo jana na maafisa wa polisi. Kulingana na familia za marehemu wawili wa vijana hao walikuwa wanafanya biashara ya kuuza nguo ya mitumba huko Mombasa na watatu alikuwa ni mhudumu wa bodaboda. Familia za marehemu zinataka haki itendeke.
Tulisikitika sana, hatukuwa na la kusema, ila tu tulishukuru kwa Mungu, maana hicho kitendo si kitendo kizuri, kwani walimuua hali ya kuwa si muhalifu, si mwizi wala si jambazi.
Kwa jirani ambaye aliona kisa hicho kikifanyika, ni kwamba wale vijana waliitwa na polisi wakiwa na biashara zao za kuuza mitumba, na walivyoitwa wakaulizwa kama wanafanya biashara gani, wao wakajieleza kama sisi tunauza mitumba, ndio hii hapa. Lakini polisi walivyoona ile mitumba waliangalia kweli, wakaona ni mitumba na wakawaamuru walale chini.
Kama polisi wanataka kuonekana kuwa wanatenda kazi, kwa sababu hakuna sababu mwafaka ya kusema kwamba wanatenda haya wanaoyatenda. Wanasukumwa na mabosi wao kuambiwa nendeni mkafanye kazi, basi kwa vile wanataka kuonyesha wanafanya kazi, wanaua watu kiholela holela.
Polisi wanapoamua kumshika mhalifu kisha wakamweka chini wakamuua, watumia sheria gani? Hili jambo ambalo hatujalifahamu.
Na mtazamaji, familia ya marehemu Sharon Otieno anayeombolezwa kote nchini kutokana na kifo chake imezungumza na wanahabari asubuhi ya leo. Hebu tusikize.
We are deeply concerned for the death of Sharon, along with what Okong'o has just said. Even if the media, politicians, and whichever positions you hold in the government politically, Sharon has gone. That kind of mysterious death, I condemn in the strongest term. I'm a preacher in the church. I hold a very responsible position in the church. And we Christians, we believe in God. Whoever did the act that made my granddaughter died mysteriously, whoever is, whoever she is, you will never, he or she will never run from the eyes of God. I condemn it, and I seriously condemn it in the strongest form. Sharon is going to be buried. Other all nonsensical political views will never restore Sharon back to Otieno's family. Let it be to the family of Rongo, the entire Rongo University students. Now the Homa Bay County community, the Migori County community. We have lost a very, very important lady who could have achieved even more, much higher than What it is today. Otherwise, thank you. Thank you very much, the Standard Media, for coming to capture our information.
Na mtazamaji, tukiendelea tu na taarifa hiyo hiyo ya Sharon Otieno, tunaona kuwa muungano wa wanawake katika bunge la kaunti ya Migori umelaani vikali mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu Sharon Otieno, huku mwenyekiti wa muungano huo Florence Oile akiwaongoza wenzake kutoa wito kwa polisi kuharakisha katika uchunguzi na kuwakamata wahusika. Walizungumza mapema jana mjini Migori.
We condemn this killing in the strongest possible terms. As mothers, it is only lady mothers who can understand. It is bad enough to lose life. But when a mother loses her own life, including the life of her unborn baby, then the pain is unimaginable.
Everyone lives with high ideals. And you don't expect that since Sharon was a daughter of maybe a peasant, she didn't deserve to earn a decent living life, look forward, fend for her family.
Na chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu vya humo nchini kimekashifu vikali kifo cha mmoja wao Sharon Otieno na sasa kinataka haki itendeke.
Solidarity forever. Solidarity forever. Union makes us strong. Solidarity forever. Solidarity forever. Solidarity forever.
We want to condemn the act that happened to one of our comrades by the name Mercy Keino from University of Nairobi. We want to condemn the similar act that happened to Cheryl Kitonga and another comrade by the name Carol Gubo. We want to say this, that whoever has been mentioned in the current happening should step down until the culprits are brought down to book.
It is sad that the society is criticizing the act of the lady, criticizing the women, as viewing the women as a lesser being, and criticizing the moral chastity of Sharon instead of focusing on the murder case.
We are not going to sleep, we are not going to relent. We are going to pursue this justice until we see it's done.
Naam, tukisonga mbele ni kuwa mzozo unatokota kati ya kanisa la PCEA na wazazi wa shule ya upili ya Mama Ngina iliyoko katika eneo la Kinoo, kaunti ya Kiambu kuhusu mmiliki halisi wa ardhi ya shule hiyo. Hali hiyo ilichukua mkondo tofauti baada ya ilani ya mahakama kusema kuwa ardhi hiyo ni ya kanisa la PCEA. Jambo hili limewakera sana wazazi na kuandaa maandamano kukashifu kile wanachokitaja kama unyanyasaji wa hali ya juu. Kulingana na wazazi hao, shule hiyo imejengwa kwenye ardhi ya umma.
Hey, tũkũingĩra thĩinĩ. This is our land. Sasa wameanza kuincite wale watoto, hawataki wasome, wanaambia wakae dorm, wasikuje kumix na hawa watoto wengine. Hiyo ndio imetukasirisha na ndio imefanya tukuje hapa.
Mimi ni mzazi wa Mama Ngina Senior na pia Mama Ngina Primary. Tulikuja on Friday tukasema watoto wachanganywe wasome pamoja kwa sababu tuko na ubaya na watoto, ikuwe public. Wakati tulienda nyumbani, mtoto wangu akakuja akaniambia on Monday venye walikuja walipata dishe zao zimeandikwa, loka zimeandikwa, huyu mwalimu wa public anatukana na watoto wengine au wanafunzi wengine. Jana nikaona kwa TV Timothy Njoya akisema hii shamba ni ya kanisa, na pia akasema ati kuna court, sijui court order imetolewa watoto wetu warudi kule kwa ile penye walikuwa wamefinyana kule juu. Hasa tukasema tukuje hapa leo. Hao kwa sababu wameonekana hawezi changanya mafuta na maji, hao wenye wanajiona ni mabwenyenye sana, waende wasomee kwa kanisa, kwa sababu sisi wote hatuwezi toshea kotini. Sasa koti ikiamua huko, watakuja huku watatupa.
Na sisi kama wazazi tumesema, kama wananchi wa Kinoo tumesema hakuna wakati hii shule itakuwa public, itakuwa private. Hata Supreme Court ikisema hapa hivi watakuja tupata, na hii ni public land. Na tunajua tumeambiwa na wazazi wetu tangu zamani ati ni public land, tunajua ni public land.
Na mtazamaji, tunasonga kwa taarifa za tanzia na ni kuwa huzuni imetanda katika shule ya wasichana ya Mukumu kufuatia kifo cha mwanafunzi wa kidato cha pili akiwa shuleni. Kwa sasa uchunguzi unaendelea kubaini kilichosababisha kifo cha mwanafunzi huyo. Kuna madai kwamba alinyimwa fursa ya kupata matibabu, lakini kwa sasa hebu tuungane na mwanahabari wetu Willy Lusige ili aweze kutueleza mengi kuhusiana na kisa hicho. Willy, sijui kama unanipata vyema. Na moja kwa moja Willy, ni kuwa taarifa zilizotufikia ni kuwa mwanafunzi huyu aliweza kufariki hapo mwendo wa saa 10 alfajiri.
Na Frida, nakupata.
Labda unaweza tueleza, umeweza kubainisha kiini cha kifo chake?
Na kufikia hadi sasa Frida, kiini cha kifo cha mwanafunzi ambaye aliweza kufariki mida saa 10 asubuhi katika hiyo shule ambayo umeitaja ambayo iko nyuma yangu hapa inajulikana kama Mtakatifu Mukumu, ni shule ya Mabanati katika eneo hili la Magharibi. Yule mwanafunzi aliweza kufariki mida ya saa 10, lakini mwili wake uliweza kuondolewa kutoka shule hiyo mida ya saa 12 na maafisa wa polisi waliofika baada ya kuitwa na wale walimu, mwalimu mkuu pamoja na usimamizi kwamba mmoja wa wale wanafunzi alikuwa amefariki katika hali tetanishi. Lakini umeuliza swali kwamba labda chanzo chake kimeweza kujulikana. Kufikia sasa hivi bado chanzo hakijaweza kujulikana, manake tulipokuwa tunazungumza na wale maafisa wa polisi ambao wanaendeleza uchunguzi walisema kwamba atakuwa anafanyiwa upasuaji ili waweze kujua chanzo. Lakini nilizungumza naye mwalimu mkuu ambaye alisema kwamba huyu mwanafunzi amekuwa na ile shida ya kiafya inayojulikana sana kama kifafa kwa muda mrefu, na kwa hivyo yeye anadhania kwamba ile ndio chanzo kikubwa zaidi cha yule mwanafunzi kufariki. Lakini pia aliweza kusema kwamba yule mwanafunzi jana hakuwa na tatizo lolote, alikuwa sawa, aliweza kufanya mtihani, alikuwa mchangamfu, alishirikiana na wenzake katika yale masomo ya jioni ya kawaida hadi mida ya saa 3 walipokwenda wote kulala. Lakini ilipotimia mida ya usiku takriban saa 10 asubuhi, basi waliweza kusikia mayowe na wale wenzake wanaolala naye katika chumba kimoja wakakimbia kuona ni kipi kilichokuwa kinatokea, na walimpata katika hali ambayo haikuwa nzuri kiafya. Hapo ndipo walipoweza kuita ule msimamizi na akaja na kuona ile hali haikuwa nzuri, wakamtafuta daktari, na daktari alipofika basi akaweza kutangaza kwamba yule mwanafunzi kwa bahati mbaya alikuwa ameaga dunia. Kwa hivyo kufikia sasa hivi hatuwezi tukasema kwamba chanzo ni kipi, ingawa yule mwalimu mkuu anasema yule mwanafunzi alikuwa ni mgonjwa ama alikuwa anaugua sana ule ugonjwa wa kuanguka ama ukipenda kifafa. Lakini pia wapo wale wanaosema labda alikuwa anaugua na aliweza kunyimwa ile fursa ya kwenda nyumbani kuweza kupokea matibabu zaidi. Lakini hayo yote kufikia sasa hivi yanaendelea kuwa ni madai, manake maafisa wa polisi wamesema watazungumza nasi labda katika muda wa lisali moja ujao. Lakini katika yale ambao wanatarajia kufanya ni kuhakikisha kwamba mwili wa mwenda zake unafanyiwa upasuaji, labda kuweza kupata kiini zaidi ni cha kipi kilichokuwa kinafanyika, ikiwa kuna tembe alikuwa na meza, kama alikuwa anaugua basi zilikuwa ni zipi, na labda ule ukweli utaweza kufahamika. Frida.
Naam, shukran sana Willy Lusige. Mtazamaji, kama kutakuwa na taarifa zingine itakuwa bila shaka tutakuarifu. Tukisonga mbele ni kuwa kongamano la kujadili ustawi wa maeneo kame linakamilika hivi leo huko Malindi, na Francis Mtalaki yuko na anafuatia taarifa hiyo. Hebu tupate kumsikia ili aweze kutueleza ni mambo gani ambayo yameweza kutokea katika kongamano hilo.
Challenges and to those problems. And we want to take that away from us. And I hope when we meet in Kajiado, we'll be very happy to hear from our ASAL counties, how many have embraced these technologies, how many have improved their revenue collections, how many have brought relief through this technology in fighting drought, in water harvesting. But on the part of national government, I want to assure you, as His Excellency the Deputy President said here, we will do everything within our powers to work with the county governments, with our development partners, to ensure that we increase access to water to ASAL counties and to the rest of the country. You are told about the dams that we are doing. I don't want to repeat them. There are dams almost in all these ASAL counties that as national government with our partners, we will be working on. And I hope as we meet in Kajiado next year, many of them would have started, and we are hoping they should be completed by 2020 so that we can increase our access to water from the current 60% to 80% by 2020.
We want to not just look at the dams in addressing the water issues. We want to use, not apart from the technology we've been shown in ionization, we also must look at desalination. We have the longest coastline. I know that there are areas where already our governors have engaged this technology in tapping into the salty seawaters through desalination, making this water fresh again for domestic use, for industrial use. We hope we'll continue embracing this, and that is one area that we all want to ensure we work on. But whatever it takes, I think we want to work together to ensure we achieve this. Coming out of this also, we know that all the counties have their own plans. We know that as national government, as I said, we have our Vision 2030 plan, development plan. We also have our partners who have many plans for our counties. So out of this conference, we want to see how this can be harmonized. And I hope PS Powon, as we emphasized, as we come out of here, we will have a vehicle that can improve coordination, can cut down duplication of projects, and bring the maximum benefit to these ASAL counties with the little resources that we'll have, either national government or county governments, and what we get from our development partners. We want to embrace that spirit, the UN spirit of seeing how we can work together through this partnership to deliver as one, so that we have an all-inclusive growth in all our counties, so that we leave no one behind. I think those were three good words that we learned during the UNDP launch, and I hope as we work with them, we will be able to enhance this partnership as we move forward, as we improve coordination. The issue of livestock, I think I agree with those who have spoken here that probably it has been captured, but maybe not enough emphasis has been put. I hope in the final document you'll capture the issue of the Livestock Marketing Board, and I think my colleague Willie Bett was working on that. I'll be checking with the CS Kiunjuri to see how far he has gone with the gazettement of that board. It's key in helping the ASAL areas, our pastoralists. So I agree with the Excellency's governors that that is one key area that we must follow up as a resolution from this conference so that we prioritize it. But I was expecting that I think there was someone who had mentioned it, but it was not emphasized, that the issue of strategic food reserve. I think there was the issue of Ndengu from Tharaka Nithi, and the DG is here, Ndengu from Kitui, Makueni, parts of Meru. We want to assure you as we come out of this conference that even as we encourage ASAL counties to make their contribution towards the Big Four, and particularly the issue of food security, we will also be looking at new initiatives to encourage food to come from the ASAL counties. And with the Ndengu Revolution, I think that's one issue that we want to work with so that we encourage more production come next year. For the pastoralists, I think there was the issue of KMC. I hope that has also been captured, our rapporteurs. We want to see, and PS Sunkuli coming from an ASAL county knows very well that in our strategic food reserve, corned beef is also part of our strategic food reserve. So we'd like to see also coming out of this conference how we can, using this fund, also work with our pastoralists so that the issue of livestock, corned beef, the issue of marketing is also addressed. And I believe it's one thing that we have captured from here. So even as you go back to Makueni and Tharaka Nithi and Kitui, tell them that the Ndengu issue is an issue we have captured and we'll be working with you. And also the issue of KMC being improved and marketing for our livestock. I think that will be one area that we want to focus on going out of this. We know that there are also issues that touch on cross-border issues, and I think Our Lady was very passionate about the issue of terrorism and violent extremism.
I want to assure you that already we are working closely with our partners. I want to thank the EU and the UN and the US. They are great partners in fighting terrorism and violent extremism. And it's not just about arms and what we have been doing, handling it militarily. We also want to look at the soft power of development. And with the initiative that we took between Kenya and Ethiopia, and the Marsabit governor was here, I'm told he has left, he has some issues. Already there are programs and funding from the EU, from Japan, going towards that. I want to assure you, as Governor Kingi said, the resolutions made here will not lie there to gather dust. I think coming out of here, we are re-energized as a team. We are more focused as a team. We are more inspired from this conference to work even faster and to do even more. That that we have set out to do, including getting the Karamoja cluster MOU signed that will bring together Uganda, Kenya, Ethiopia, and South Sudan. I want to give you an undertaking, and I want to challenge our team here that as we go to
Naam, basi mtazamaji, kufikia hapo niruhusu tu niweze kuchukua pumziko fupi, ila muda si muda nitakuwa narejea na taarifa zingine kemkem tulizokuandalia. Usibanduke.
This is KTN News.